Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa nilipopafika. Maisha yako vizuri tu, cha msingi ni kumwomba Mungu tuzidi kupambana, tufanye tuweze kufikisha malengo yale tunayotaka kuyafikia. Kwanza hii inaitwa SMA. SMA maana yake si mchezo Afrika. Hii ni timu, ni brand ambayo inadili na music. Hapa kuna madansa, kuna waimbaji. Nilivyotoka kwa Nyoshi Sadat, nilikaa chini nikakutana na viongozi, kwa sababu na viongozi kwenye brand ya SMA si mchezo Afrika, kuna manager, kuna vipengele vingi na wengi ni vijana kama unavyoona kama hivi. Yeah. Ina maana kwamba hii ni lebo ambayo inadili na music na CEO ni mimi hapa wa brand ya SMA si mchezo Afrika, na kuna nyimbo mpya ambayo ndio hii tuko tunaitambulisha ambayo ni Afro. Tumeimba mimi Mogros ambaye ni msanii ambaye naye yuko chini ya brand ya SMA si mchezo Afrika, na nani Nasri alimba kijiko cha kwanza, mshikaji wetu nafikiri unamfahamu. Yeah, ndio yuko kwenye hiyo nyimbo. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Unajua tunapoishi kila siku unajifunza. Mimi ni mpambanaji, napenda maisha, huwa nina uchungu kwa vitu vizuri kwa sababu Mungu akanijalia kipaji. Hiki ni kitu ambacho kiko ndani yangu, yani tuseme. Kwa sababu mziki sijauanza hivi leo wala jana, hapana. Before sijakutana na Nyoshi, mimi nilikuwa mwanamuziki, nilikuwa nafanya. Kwa hiyo solo ni kitu ambacho kiko, ni kitu ambacho ninacho kwamba naelewa nikifanya hivi nikifanya vile nitafikisha malengo. Sio kama naelewa. Kwa hiyo nilivyotoka kwa Nyoshi Sadat, hiki kitu cha muda mrefu, no, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kipo ndani yangu. Niko nafikiria naweza nikafanya hivi na mimi niweze kufanya vile. Na Mungu akanisaidia nikakutana na watu viongozi wakapenda, ndugu zangu, marafiki zangu, kwa sababu nasapotiwa na marafiki. Kwa sababu hao wote kwanza tukiachana na kazi ni ndugu zangu, ni marafiki zangu. Ina maana tunafanya kazi kindugu na kiurafiki na kikazi zaidi kwa malengo, mambo yanaenda. Tukugombana kwa sababu niliaga. Mpaka leo mimi kwa Nyoshi nikitaka hata kwenda sasa hivi nitafika, nitakula kwa sababu ni kwa dadi. Ni kama baba yangu, mimi ni baba yangu kwa sababu nimekaa naye mwaka mzima, nalala naye chumba kimoja. Tuko tunaitengeneza ile BOGOSS Music mpaka ilivyokuwa pale, kwa sababu mimi pale nilikuwa teacher wa dance. Sijui kama nielewa vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo alinikubali blaza kama jinsi na mimi nilikuwa namkubali, nilikuwa nafanyia kazi vizuri, ndio maana kuna vitu ulivyoona vilikuwa pale vizuri na vitamu. BOGOSS tulivyokuja, tulikuja na mbwembwe na uliona hiyo mbwembwe kwamba mpaka hata sasa hivi watu wanaogopa ni kwa sababu ya vile vitu tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunavifanya. Na sasa vile vitu vile sasa BOGOSS Music tulikuwa tunavifanya ndio viko si mchezo Afrika. Si mchezo Afrika. Kwa si mchezo Afrika tunakuja kivingine zaidi. Naona muda umefika mimi kufanya mambo ambayo nayafikiria. Na kwa sababu mimi nina familia, familia inahitaji vitu kutoka kwangu. Sijui kama naelewa. Na nikaona kwamba muda huu nikiendelea kufanya hapa nitachelewa kufanya mengine ambayo mimi nafikiria kuyafanya. Kwa hiyo ngoja nitoke vizuri, nimwage dadi, asante kwa hivi nimepata hapa, ngoja nikafanya na hivi. Na yeye kanipa baraka, nenda mwanangu. Mpaka sasa hivi unaona kwamba kuna watu kuna maana kwamba bila asingenipa baraka asingewapata hawa kuja kunisupport. Mpaka sasa hivi nimepata baraka kubwa. Nimetoka pale kwa sababu muda umefika wa mimi kufanya vitu ambavyo vinastahili, kwa sababu mashabiki na Waafrika wa Tanzania wenzangu wanahitaji vitu vizuri kutoka kwangu. Na siwezi kuvionyesha nikiwa pale, naweza kuvionyesha nikiwa free kama hivi. Nimejifunza ukarimu, nimejifunza upendo, hata career yangu pia imekuwa kubwa kwa sababu kuna vitu nimevipata pale. Sababu Nyoshi ujue ni legend, kashafanya makubwa. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye alikuwa navyo mimi ambavyo nilikuwa sina, lakini nilivyokaa na yeye nilivipata vingi. Kama kwa kudance sasa hivi mimi ni noma. Nasikia kwa kuimba mavoko wameninyoosha wao pia, kwa sababu kwamba unajua unapoanza kuna vitu unakuwa huna. Lakini nilipofika pale nimepewa vitu mzee mpaka mwenyewe nikasema yes, na ndio maana namrespect popote, siwezi kuongea kitu chochote ambacho sio kizuri kwa sababu najua ni blaza. Ndio wangu mimi niko vizuri. Labda kwa upande mwingine niulize hilo swala ni la viongozi. Lakini kwa mimi mwanamuziki, kama mimi mwanamuziki niko vizuri. Ndio maana mpaka unaona niko hapa, viongozi wanafanya nini? Wananiweka vizuri niweze kufanya kazi vizuri. Viongozi ndio wanaweza kujibu hilo swali. Album tunaiandaa na hiyo album kuna humo ndani mna collab nyingi ambazo tunafikiria kuzifanya. Kuna baadhi ya wasanii ambao tayari tushaongea nao, tufanye nao hizo collab.
Tukiachana na hii nyimbo ambayo tuko tunafanya nini? Tuko tunatangaza. Kwa tungali tulikuwa tunamaliza kufanya matangazo ya hii nyimbo ya Tepe Tepe hii. Ale tepe tepe. Ale tepe tepe. Ale tepe tepe. A tepe tepe. Mama tepe tepe. A tepe tepe. Twende tepe tepe. Yeah. Kitu kama hichi kinakuja, kiko tayari YouTube. Ina maana kwamba tukishaachia hii, tukishamaliza kufanya tours, media tours ya hii nyimbo, wasubiri kitu kizuri, kwa sababu bado hata sisi timu kundi kuna nyimbo ya kundi ambayo tutafanya, na hiyo timu nyimbo ya kundi pia ni nyimbo nzuri, iko ndani ya hiyo album ambayo iko inakuja, na hiyo album ina nyimbo kama 8 hivi.
Media tour ya.
Au changamoto naweza nikasema iko kwao, wao wameridhika, ni mablaza ambao kuna vitu ambavyo wao waishavipata wanaona viko sahihi, vile vimewaridhisha, hawezi kufanya vitu vingine. Lakini huwezi kuniambia kama mtu sijui mfano mtu kama mimi au mimi nataka nitoke, nitapambana, nitaangalia nini nifanye ili niweze kuna wengine wafikirie kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa kwao. Wao hawajui na wanajua hilo pia, lakini kwamba waishashiba, wana hela. Mtu unajua kama kuna mtu mwingine ashapata pesa zake hawezi kutaka kuhangaika hangaika sana. Na muziki ni kama kazi nyingine, unaomba uhangaike, ufanye kweli. Sijui kama nanielewa. Wasanii wa Bongo Flava kama unawasikia ni kwa sababu wanahangaika, wanapambania kitu chao. Sawa? Wanaangalia watu wengine tofauti na wale ambao wanawajua wao. Wanataka wajulikane zaidi na wanavyofikiria. Kwa hiyo ukishafikiria vitu kama hivyo, mimi naamini utafanya kitu kizuri na utafikisha malengo yako.
Jina naitwa Khatibu almaarufu kama Tibu. Mimi ni mtoto wa Papa Misifa. Papa Misifa ambaye kamtoa Diamond, kamtoa akina Rich Mavoko, akina Dayna Nyange, Dully Sykes. Sina experience hiyo katika game, ila kwa kupitia mzee wangu nilijifunza mambo mengi sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina feeling na mziki, naupenda sana mziki, na kwa kupitia nikajifunza mambo mengi sana, nikajikuta nimeingia katika mziki. Kwanza naweza nikasema huyu kijana ni kijana ambaye ni kijana mwenye anajielewa, kijana ambaye mwenye uthubutu, kijana ambaye anajua nini ambacho anakifanya, kijana ambaye anajua kwa wakati huu watu wanahitaji nini. Tumeandaa mambo mengi mazuri na makubwa kwa kupitia hiki ambacho tunakifanya, kwa sababu kwanza tunakiamini, pili tunakipenda, tatu wote kwa pamoja, timu kama timu, tuna umoja. Tunaamini kwa nguvu zetu tukizikusanya kwa pamoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema, nisiongelee wenzangu, kwa upande wangu mimi nimejipanga vizuri, kwa sababu ni kijana ambaye kwanza namwamini kama ninavyosema, kwa sababu nimeanza kufanya naye kazi nje ya mziki. Mimi nilitokea tu kumappreciate kwa kile ambacho anakifanya, akanifuata akaniambia, ndugu yangu, mimi nafanya 1 2 3, unaonaje kwa hiki kitu ninachokifanya na iko kitu ambacho ulichokuwa nacho wewe, tukaunganisha tukapata nguvu moja. Kwa hiyo kwanza tunafanya kazi kama ndugu, tunafanya kazi kama ni familia, familia moja. Kwa hiyo hakuna utofauti wowote. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuepushie na mambo mengi, kwa sababu sisi ni binadamu, kukosea ipo, kuteleza pia ipo. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuepushie na mambo mengine, ila tunafanya kazi kama ndugu, tunaaminiana.
Kwa jina naitwa Abdalla Kasim Kitawine, mimi ni meneja wa bendi hivi sasa ya taarabu, lakini nilipomuona huyu kijana kazi zake kikweli zimeniridhisha sana. Nimefikia hatua nikasema mimi mwenyewe nikasubutu kumwambia, bwana, mimi niko tayari, unaye mtu anakumanage? Akasema ninao. Wangapi? Akasema ninaye mmoja. Basi mimi kama unaye na mimi nitaongezeka juu ya huyo mmoja uliokuwa naye ili tufanye kazi. Tunafanyaje kazi? Kuna mengi tumeyazungumza na tumekubaliana kwa pamoja kuwa tutafanya kazi kwa lengo letu hili moja, na hii kazi tunayoifanya hii nembo itakuwa ni yetu wote. So basi haina shida, mimi niko tayari kuanzia hivi sasa tufanye kazi. Na ni kweli tumeanza, ndio hivi tunaanza na tumefanya mengi nyuma mpaka tunafikia hapa. Na kifupi nilimwambia mimi kazi ya mziki, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimezunguka na watu wanaojua mziki mikoa ya 25 ya Tanzania yote naifahamu. Nikamwambia tunaamini tutafanya kitu. Na nikamwambia kuna kitu aliniambia, nikamwambia mimi huyo Msaga Sumu unaomsikia kapitia mkononi mwangu mimi, mpaka leo unamsikia Msaga Sumu. Kwa nikamwambia wewe usiwe na shida, swala litawezekana. Kwa nimeliona kwa hao watu waliopita huko nyuma yangu. Kwa hata yeye nilivyokaa naye nilimwambia Ndio kuna tatizo la wasanii 1 2 3. Kwa hiyo lazima tuwe
Nani na nani umekuwa naye na wakakimbia?
Hawajanikimbia, waliniaga kwa vizuri tu.
Lakini sasa sio hakufika sehemu ya mafanikio.
Ni kweli.
Siku hizi mafanikio wanakula peke yao, labda tueleze.
Hiyo ni kweli, nikisema hapa tutachukiana wasanii, ila kikubwa
Hapana, lazima uwe wazi.
mimi na msanii nilimchukua kutoka Tabora. Nilipewa na binti mmoja anaitwa Asiatu Dambaya, kama unamsikia. Yule msanii niliambiwa ni mbrand mimi yeye mpaka afikie hatua fulani. Na ni kweli nilimpeleka studio, huwezi amini. Nilichukua wasanii kila aina ya wasanii na wakapewa kufanya mazoezi bichi kwa gharama ya kwangu. Lakini mwisho wa siku alikodi nyimbo kanikimbia. Mpaka hivi leo hata sijui nyimbo imeishia wapi, kama imeenda radio au vipi, lakini tumerekodi na tumekabidhiwa nyimbo yeye. Kwa hiyo vitu nishaanza kujifunza kupitia hilo. Tofauti na hilo, nimeishi na Msaga, nimeanza naye mbali sana Msaga. Msaga hata ile anaimba Kimesichana siendi tena, mimi ndo nilienda naye, mimi ndo nimekuwa mama yangu mzazi Kimesichana. Na ni mtu aliyekuwa ananisaidia sana yeye Msaga kupitia kazi zangu za kifamilia. Lakini alipokuja kufikia kuwa star, kuna maneno aliniambia, akaniambia tunatakiwa tufanye, kuna vitu tuvifanye, tunafanyaje? Mimi nilivyoangalia ile swala kiukweli, kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Ahmad, rais wa Kibamba, huyu jamaa alifanya kazi kubwa sana kwa huyo Msaga. Lakini akaniambia leo namruhusu Msaga aende, tushafikia sehemu nzuri, kwa sababu ipi? Nikasema hapana, msanii kazi yake ni sanaa, kula yake sanaa na maisha yake ni sanaa. Leo nikisema nimlazimishe nibaki naye mimi wakati sisi naendelea kudumaa, mwache angalie mbele. Kiukweli Msaga kaangalia mbele, lakini katika mtu anaonijali siamini hakuna mwingine kama Msaga.